Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Awaddu an uqaddima al-i'tidhar liwalidatina Sharifa Abdullah As-Salimia min Masqat an adami adh-dhahabi liiftitah al-bi'ri allati tabarra'at biha walidatuna Sharifa, وهذا لسبب الأمطار الغزيرة الكثيرة التي قطعت السبل والطرق. السبل هنا والطرق هنا منقطعة لأجل الأمطار الكثيرة، لذا إن شاء الله سننتظر حتى تنقطع الأمطار، وبعد الانقطاع الأمطار إن شاء الله وصلح الطريق سيتم الافتتاح إن شاء الله. جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watazamaji, tuko katika eneo la Wito. Alhamdulillah, jana tulikuwa katika eneo la Kipini na tukaweza kumaliza miradi yetu ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tumeraukia katika eneo hili la Wito, na ilikuwa tutaka kuelekea katika zile sehemu ambazo kwamba tumeweza kuanzisha miradi yetu ya uchimbaji wa visima, ambapo ni maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo ambalo kwamba liko karibu na eneo hili la Wito, lakini tumeshindwa kwenda kulifanya hilo kwa sababu ya mvua ni nyingi na njia zimekatika, hatukuweza kufika katika maeneo kama hayo, ambapo kwamba eneo hili ambapo kwamba tulikuwa tunakuelekea ni eneo ambalo kwamba tumeweza kuchimba kisima na ufadhili wake umefadhiliwa na mzee wetu Sheikh Swaleh kutoka UK. Na eneo la pili ni eneo la ambalo kwamba liko mbali na hapa, ambapo ni eneo la Hola, na pia tuambiwa mvua ni nyingi sana, na tumeweza kufuatilia hilo na tumehakikisha. Kwa hivyo hatutoweza kufika katika maeneo yote mawili hayo ila baada ya mvua kukatika na mvua na barabara kusulihi, yani barabara kuwa ziko sawa, inshallah tutarudi mara nyingine. Kwa hivyo tuwaambia wafadhili wetu wawili, mmoja akiwa ni huyo Sheikh Swaleh na mwingine akiwa ni mama yetu Sharifa Abdullah As-Salimia kutoka Muscat. Tuwaambia tuwe na subra mpaka pale mvua itakapokatika na barabara zitakapokuwa ziko sawa, inshallah tutaweza kufika katika maeneo kama
Once again, we are so much grateful to our donors for granting us the opportunity for the drilling the borehole that is in Bura Tana River and in Widho, that is in Lamu County. We managed to accomplish the work as he had been directed, but unfortunately, just like Ustadh Abu Shuraim said, he had projected to come and launch the boreholes, but unfortunately, the routes is quite impassable because of the rain, the raining season that is. As at now, the roads themselves are not motorable. Until further notice, at least when the rains will subside, that's when I'll communicate with him on the situation, if at all the roads are passable. As at now, we call for your apologies because he was not able to launch the boreholes, but we are looking forward for the rain to subside in order for the roads to dry up to enable movement towards the area. May Allah bless you wherever you are in abundance. Assalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.